Jina naitwa David Malima, ni mhandisi kutoka Wakala wa Nishati Vijijini. Serikali kupitia REA inatekeleza mkakati wa kuwezesha Tanzania kuweza kutumia nishati safi ya kupikia, ambao kwa mpango mkakati huo tunategemea hadi 2034 zaidi ya 80% ya Watanzania wao wanatumia nishati safi ya kupikia. Wakala wa Nishati Vijijini umeingia mkataba na mtoa huduma Taifa Gesi kwa ajili ya kuuza kwa ruzuku mitungi ya gesi ya kilo 6. Tupo hapa mkoani Njombe, wilaya ya Makete, tuko katika kata ya Tandala, kijiji cha Ikonde. Tunasimamia utekelezaji wa mradi huu kwa kusimamia mtoa huduma wetu Taifa Gesi aweze kuuza mitungi ya gesi ya kilo 6 kwa bei pungufu, kwa bei ya ruzuku ambayo ni shilingi 19,500. Tunawaasa wananchi waliopo katika kata hii waweze kujitokeza kwa wingi kwa ajili ya kupata hii huduma, ambapo anatakiwa mwananchi aje na kitambulisho cha NIDA, aje na namba ya simu, pia aje na shilingi 19,500 kwa ajili ya kupata mitungi ya gesi kilo 6, ambayo mitungi hii ni seti nzima, maana atapata mtungi, gesi pamoja na vifungashio. Tunashukuru sana.
Walionufaika na gesi hii nawaambia wawe na matumizi ya gesi, wasiwe na matumizi ya kuni. Shukuru kwamba serikali imetuona hata sisi watu wa chini mpaka tunatumia gesi, wakati tulikuwa tunatumia kuni na mkaa.
Naitwa Glory Msigwa. Binafsi tunashukuru kwa sababu ni wengi walikuwa wanatamani, ila sasa kipato ni changamoto. Kwa hiyo alivyotushushia hivi ofa ni vizuri, kwa sababu wengi watafaidika. Imeturahisishia kwa sababu bei ilikuwa ni kubwa, lakini kwa sasa hivi ni bei ambayo mtu yeyote anaweza akaimudu vizuri, mtu yeyote anaweza akanufaika na hii huduma.
Victoria Sanga. Shukuru Mungu, nasikia vizuri kwa kupata gesi, inasaidia kwa kupikia vyakula tofauti. Nasema asante, Mungu awabariki.
Yaani hujapiga picha yani.
Ongea na Arumanyisho Abeli Luvanda. Sikia furaha, tunashukuru serikali ambayo imetusaidia kwa kupunguza kiasi. Nafikiri itasaidia kwa muda mrefu. Ndio. Sana sana asubuhi unapokwenda shambani unaweka pika chai alafu unaondoka kwenda shambani.